نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tuko katika somo letu la pili la misingi ya dini. Katika somo letu la kwanza, mtakumbuka tulielezana mpango tutakaofuata katika kuzisoma darasa hizi baina ya Mombasa na Nairobi, na tukaelezana vile vile kwamba tutasoma masomo matatu, yani siku ya Jumatatu somo mbali, na Ijumatano siku mbali, na Ijumaa siku somo mbali. Leo Ijumatatu ni siku ya usulu din, yani misingi ya dini, ambayo mtakumbuka tulielezana kwamba kwa mujibu wa makubaliano ya madhhabi yote ya Kiislamu, misingi mikubwa ya dini ambayo wamewafikiana bila ya kupingana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utume na siku ya mwisho. Na tukaelezana kwamba katika somo hili la usuluddin, la misingi ya dini, haitoshi mtu kufuata tu kwa kuwa amemsikia shekhe akisema. Ni uwanda ambao yatakikana mtu awe na yakini ya lile analoliamini, awe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, awe na yakini kwamba mtume yuko na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mitume wengine wote, na awe na yakini ya kwa kuwa iko siku ya mwisho, lisiwe ni jambo la ati ati. Na tukasema kwamba katika wakati kama huu tulionao, ambapo Waislamu wameingiliana na mataifa mengi yasiyokuwa ya Kiislamu na huzungumzwa mengi, kuna hatari Waislamu wakiwa wataendelea kutegemea maneno tumeambiwa na mashehe wetu tu, ikiwa wao wenyewe hawana huja kwanza za kuamini yale wanayoamini, pili ya kuweza kujibizana na kutetea ile imani yao kwa wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tukasema kwamba katika kusoma somo hili tutakuwa tutatumia hujja zilizo wazi ambazo zitakuwa za kubalika katika akili zetu, na insha Allahu Taala zitakubalika katika akili za wasiokuwa sisi Waislamu. Kisha tukasema kabla hatujaingia masala ya kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yuko, ni lazima tuzungumze kwanza kwa nini kuwe na dini. Na tukaeleza kwamba kwa desturi binadamu ana namna mbili ya kuangalilia jambo hili. Namna moja ni ya shukrani, yani mtu hushukuru neema alizopawa, na ya pili ni ya hadhari ya mtu, yani mtu kutahadhari na hatari anayoonywa. Tukasema kwamba tukiangalia neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa na tukazieleza chache katika hizo, tutaona kwamba ipo haja ya kumshukuru yule aliyetupa neema zile. Na mitume walipotumwa wakatuonya hatari itakayokuja ikiwa hatukusikiza maneno walioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balipotuonya mambo kama yale yataka na sisi tutahadhari nayo. Tukaeleza kwa urefu. Sasa hiyo ndiyo khulasa, ndiyo ufupi wa tuliyoyasoma katika somo la kwanza la usuluddin. Tukasema kwamba leo insha Allahu Taala tutaangalia ilikuwaje wengine, pamoja na kuona kwa kuwa dini ni dharura, ilikuwaje watu wengine wakakataa dini, na haswa ilianza lini kukataliwa hii dini. Kisha tuangalie na Uislamu wasemaje juu ya masala haya ya dini. Lakini kabla hatujaingia katika ilikuwaje watu wengine wakakataa dini, ni dharura tueleze taarifa ya dini kwa ufupi. Yani tunapozungumza dini twakusudia nini? Watu wamekataa dini, dini ni nini? Wale waliokataa dini watakuwa wamekataa nini? Kwa ufupi, dini ni mfumo au mpango wa imani au ibada na mwendo uliowekwa na nguvu kuu yenye uwezo wa kuendesha na kuurakibisha ulimwengu, binadamu akiwamo humo. Yani dini ina sifa tatu muhimu kuwa ni dini. Kwanza ni mfumo wa imani na ibada, ni mpango wa imani na ibada. Tunapozungumza hapa, sahau kama twazungumza habari ya Uislamu, twazungumza dini yoyote, si Uislamu kwanza. Twazungumza dini yoyote kwamba ni mfumo wa ibada na imani. Yani watu huwa wana imani ya namna fulani na wana na vitendo wanavyoifanyia imani ile, na imani hii na vitendo hivi vimepangwa vizuri, vina kanuni zake. Kisha na mwendo wenyewe umepangwa na nguvu kuu. Yani wale wenye imani na ibada hizo waamini kwamba kuna aina ya nguvu ambayo ndiyo inayorakibisha mambo. Yani lau kwamba hawatakuwa na imani hiyo au hawatafanya ibada za namna hiyo, basi hiyo nguvu wanayoamini wao ndiyo inayoendesha mambo yao, yaweza kuwadhuru lau watakuwa hawakwenda vile namna wanavyotaka. Sasa nguvu itakuwa yoyote, si lazima iwe ni Mwenyezi Mungu. Waweza kwa kuwa waamini mathalan mto fulani, ikiwa hawakutoa sadaka fulani katika kipindi fulani, mto ule utawaletea baa. Sasa ni imani wanayo, kisha wana namna ya kuitoa ile sadaka ambayo miaka yote, miaka nenda miaka rudi, watakwenda kwenye mto ule wataitoa sadaka namna ile. Kwa mfano, watakuwa wamepanga lazima aweko mtu wa aina fulani ndiye ataitangulia, ndiye atakayesema na ule mto, ndiye atakayeipanga ile sadaka, ndiye atatagua wakati wa kuipeleka sadaka. Yote ni mipango itakuwa imepangwa. Na wanachokiogopa ni nini? Ni mto. Waamini ule mto una nguvu fulani, au waamini ni mti fulani, au waamini ni mwezi, au waamini ni jua. Mradi kuna kitu ambacho wao waamini kina nguvu ya kuwadhuru wakiwa hawatafanya vile ambavyo waamini kitu kile chataka, au kuwapa faida ikiwa watafanya vile kitu kile kinavyotaka. Na kitu chenyewe kinao uwezo wa kuendesha na kurakibisha ulimwengu pamoja na wao. Yani waamini kwamba ile nguvu yenyewe lau itaudhiwa itaharibu maisha yetu, lau itafurahishwa itatengeneza maisha yetu. Sasa hiyo ndiyo taarifa ya dini kwa ufupi. Vitu vitatu. Kwanza ni mpango wa ibada, wa imani na ibada. Pili ni nguvu kuu. Tatu ni uwezo. Yani paweko imani, ibada, imani na ibada ya nguvu kuu yenye uwezo, kwa sababu kama haina uwezo nguvu hiyo haina maana, haitishi wala haina haja ya kutuiwa wala kuogopewa. Kwa hivyo lazima iwe inao uwezo. Sasa dini kwa maana hii imekubaliwa tangu zama za zama. Hakuna watu waliotokea katika ulimwengu wakawa hawana imani ya namna hii tuliyoieleza. Kwa hivyo hakuna watu ulimwenguni ambao waliishi bila ya kuwa na dini. Sio, hapana masala ya kwa kuwa ni ya sawa au si ya sawa. Masala ni kwamba lazima watu walikuwa na dini na kila mahali, hata ukiwa utaita ni dini ya kishenzi, lakini ni dini, kuonesha kwamba binadamu hawezi kuishi bila ya dini. Kama hatakuwa na dini ya kweli atakuwa na ya uongo, lakini lazima awe na dini, kwa maana ya kuwa lazima awe na imani ya aina fulani yenye kuandamizwa na vitendo vya aina fulani ambavyo vimefanywa na mtu na nguvu wanaoamini ndio iliyoleta vitu vile, na nguvu ile inao uwezo wa kuwafanyia kitu ambacho kitapata kikiwa ni kibaya kwa kuasi na kizuri kwa kutii. Kwa hivyo hakuna watu ambao hawakuwa na imani ya namna hiyo. Wakati wowote hakukutokea jamii ambayo haikuwa na imani ya dini. Sasa sisi tunataka kuzungumza habari ya watu waliokataa dini. Sasa tatizo limetokea wapi? Kama watu wote lazima wawe na dini, kisha tunataka kusoma habari ya watu walioikataa dini, tatizo hili limetokea wapi? Tutaona tatizo lipo penye nguvu kuu. Tatizo liko hii nguvu kuu ambayo ndiyo inayoendesha ulimwengu, ndipo palipotokea matatizo. Nguvu hii iko peke yake au ina wenziwe? Hapa ndipo palipokuwa na tatizo la kwanza, kwa kuwa hiyo nguvu ilikuwa pekee au ilikuwa na mwenziwe. Sasa iwe ilikuwa pekee au ilikuwa na mwenziwe, halijaondoa ukweli kwamba watu wakiamini iko nguvu kuu. Ikiwa iko peke yake waamini iko, ikiwa waamini ilikuwa na mwenziwe au ilikuwa na wenziwe pia waamini iko, lakini haiko peke yake. Kwa hivyo mmoja atakuwa aamini iko peke yake, mwingine aamini iko na mwenziwe au iko na wenziwe. Sasa hapa ndipo palipokuwa na tatizo la kwanza, ilipokuja ikaambiwa kwamba nguvu hii kuu iko peke yake, haina mwenziwe. Yani mitume wote wakatumwa kuja kuwafundisha watu kwamba iko nguvu kuu ambayo ndio wanayo mitume wanaomuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni peke yake, hana mwenziwe. Hapo ndipo palipotokea matatizo, kama tuambiwavyo katika sura ya 38 aya ya 5, walipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yani wauliza hawa Muhammad hivi awafanya miungu ni Mungu mmoja? Hakika hili ni jambo la ajabu. Yani wao walikuwa wameshazoea kuwa na nguvu nyingi. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaja akawaambia hakuna nguvu nyingi, nguvu iliyoko ni moja tu. Wao walikuwa wamezoea miungu mingi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia hakuna miungu mingi, Mungu ni mmoja tu. Wao wakaona ajabu kubwa, kwa sababu wamezoea miungu kuwa mingi. Wakaanza kuuliza, hivi Muhammad amekuja kufanya miungu yote hii kuwe na Mungu mmoja tu, atuondolea hawa miungu mingine? Ndani ya Kaaba kulikuwa na miungu 360. Sasa Muhammad atakawaondoa wote hawa, atuambia kuna Mungu mmoja tu, la ilaha illa Allah. Hili ni jambo la ajabu. Kwa hivyo utaona hapa watu wako katika baina ya nguvu kuu hii, yani baina ya Mungu kuwa ni mmoja au ni wengi. Wengine wakawa waamini miungu ile inao uwezo, wakawa waamini kuna Mungu mkuu, lakini wako na miungu midogo midogo, nao wanao uwezo wa kutufanyia mambo fulani. Pengine wakagawanya, wakasema kwa kuwa kuna Mungu huyu ana uwezo katika mambo haya, huyu ni Mungu ana uwezo wa kuleta mvua, huyu ni Mungu ana uwezo wa kuleta mavuno mazuri, huyu ni Mungu ana uwezo wa kuleta kizazi, huyu ni Mungu ana uwezo wa kufanya hivi, mradi kila mmoja akapewa. Lakini wakasema hawa wanao uwezo wao, lakini yuko na Mungu mkubwa. Pia ikakataliwa fikra hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 10 aya ya 18 akasema, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna inda Allahi. Yani Mwenyezi Mungu asema katika sura ya 10 aya ya 18, waabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wamtumikia. Kuabudu ni vile vile Kiarabu wayabuduna, lakini ukitaka kutumia neno la Kiswahili ni kumtumikia. Wamtumikia asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye hawezi kuwadhuru wala kuwafaa. Wasema hawa ndio waombezi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Yani watu walikuwa wakichukulia mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mpango wa kibinadamu na ufalme. Mfalme utamwendeaje? Huwezi kwenda mpaka uwe na watu ambao wataweza kusema naye karibu karibu, wataweza kukuombea. Sasa na Mwenyezi Mungu naye namna hiyo hiyo. Kwa hivyo wakawa wameweka miungu mengine, wasema hawa sisi hatuwaabudu hawa, hatuwatumikie hawa kwa kuwa sisi tuwafanya wao ni Mwenyezi Mungu. Wao ni waombezi wetu tu. Ni waombezi wetu kwa nani? Ni waombezi kwa Mwenyezi Mungu. Haulai shufaauna inda Allahi. Kwa hivyo wakawa wazungumza habari ya Mwenyezi Mungu mkubwa, kisha wakawa na viungu vidogo. Kwa hivyo vile vile wakubali kwa kuwa kuna Mungu mkubwa, kuna Mwenyezi Mungu, lakini wasema kuna na wengine ambao ni waombezi ambao waweza kukutengenezea mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikra hiyo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaja akaikataa, kwa kuwa mara nyingi utaona yule yule muombezi mwisho huwa wewe ndiye muonaye ni Mungu, kwa sababu utakuwa huna haja ya Mwenyezi Mungu tena, kwa kuwa mambo yako yote yatengenezwa na huyu muombezi. Ni kama watu mathalan hapa, watu wajua kwamba ukitaka kutengenezewa birth certificate, hati ya kuzaliwa, au ukitaka kutengenezewa pasipoti, Kuna fulani ukishampa senti zako wewe huna haja ya kupanda na kushuka kule, atakuletea tu pasipoti au hati ya kuzaliwa. Sasa wewe ukiamini kwamba yule aweza kwenda kukutwalia kule, baada ya muda hutokewi na fikra ya kwenda wewe mwenyewe kule kwa mkuu wa immigration, kwa sababu huyu aliyeko baina ya wewe na yeye atosha. Kwa hivyo utakuja wakati hutaki hata kumuona yule, kwa sababu kazi yako yote yatengenezwa, haulai shufaauna inda Allahi. Kwa hivyo ili kuondoa ile hatari ya kuja kumkatana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambiwa hakuna, Mwenyezi Mungu tu yeye ndiye ambaye aweza kukudhuru na aweza kukunufaisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye nguvu kuu, ndiye mwenye utukufu wote. Wengine kwa fikira hiyo hiyo, kwa sababu waamini mavuno yao, mathalan wana miungu fulani wanaoamini ndio wanaowatengenezea mavuno, basi wakawa wakipata mavuno hugawanya, wakasema mavuno haya fungu hili la Mwenyezi Mungu mwenyewe na fungu hili la hawa miungu midogo midogo ambayo yatutengenezea haya mavuno yetu. Pia ikakataliwa fikra kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 aya ya 136 atuambia, waja'alu lillahi ma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi biza'mihim wa hadha lishurakaina. Basema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vile ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu mimea na wanyama, wao waliweka fungu, wakasema kwa madai yao, hadha lillahi, fungu hili la Mwenyezi Mungu, wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni la wale washirika wetu, yani wale ambao tumewafanya ni shirika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zote hizi aya hizi zatuonesha kwamba watu walikuwa wakikubali kwamba yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilikuwa silo jambo wanalolikataa, na kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko, lazima kuna imani na ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakiamini iko imani na ibada ya Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, lakini wakati huo huo wakiamini kuna na imani na ibada ya wale miungu midogo, ikawa wamuamil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yake, na waamil ile miungu midogo kwa namna yake. Mathalan, watakuwa watu waamil Mwenyezi Mungu mkubwa kwa kuja msikitini kuswali, kwa kufunga, kwa kwenda hija, kisha wana na muamala wao wakenda pangoni, wakenda mizimuni, wana namna yao. Kama ambavyo akiingia msikitini atatawadha, akenda pangani atavua viatu, akenda pangani atavua kofia, au akivaa ataipeta, akitaka kuingia ataita taireni, waungwana tumekuja hatuna vita, na mambo kama haya. Yani kuna mpango maalum wa kuendesha mambo katika sehemu ile ya ambao huwaiti ni Mwenyezi Mungu, lakini wasema wana uwezo wa aina fulani. Kisha kuna na namna ya mwendo utakaokwenda ukiweko mbele ya yule unayemkubali kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikra za namna hizi zilikuweko na ziko mpaka sasa, na kila imani ya namna hii imepangwa kwa namna fulani. Kuna kanuni zake ambazo lazima mtu aziandame. Akiwa atakwenda katika kilinge, kuna kanuni zake.
ambazo wale waliomo katika mambo yale wazijua zote. Ndio mfumo wenyewe, ndio system yenyewe ile, ndio mpango wenyewe. Kwa hivyo kuna mfumo kama ambavyo kuna mfumo humu, kama ambavyo kuna mfumo katika swala ndani ya msikiti, kuna na mfumo ndani ya panga, kuna na mfumo ukenda jamvini chini ya mbuyu, ukenda katika mambo yoyote ya kimila, kuna mfumo wake, kuna mipango yake. Na waamini kuwa kuna nguvu hapa na kule waamini kuna nguvu, na waamini huyu ana uwezo na waamini yule ana uwezo. Lau hutamsikiza kiti atakavyo, waamini utadhurika. Kiti ni yule pepo uliye naye, maki kiti ni wewe na yule pepo uliye naye. Kama hukumsikiza vile atakavyo, ataka pete ya kiki ndio lazima utoe pete ya kiki. Ataka ulale na shuka ni lazima ulale na shuka. Ataka ulale unaudhu lazima ulale unaudhu. Ataka siku ya Ijumaa usionane na mkeo, usionane na mumeo, lazima usionane na mumeo, usionane na mkeo. Kwa nini watii? Kwa sababu waamini ukiasi utadhurika, na watii kwa sababu waamini ukitii utatengenekewa. Kwa hivyo kwa namna yoyote kuna namna ya imani na ibada kwa nguvu ile unayoamini ina uwezo unaoamini anao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mitume kuiondoa fikra hii na watu walekee kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sura fupi lakini imeondoa aina yote ya miungu. Kwa hivyo imeondoa aina zote za dini, ikabakisha Mwenyezi Mungu mmoja na dini yake moja tu. Sema ni mmoja, ambayo Mwenyezi Mungu hakusema qul huwa wahidun au huwa Allahu wahidun, anasema qul huwa Allahu ahad, neno ambalo lajulikana ni kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu haigawanyiki, sifa zake hazigawanyiki, vitendo vyake havigawanyiki. Ndiyo maana ya ahad, ni mmoja, kwamba dhati yake ni moja. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu angekuwa amezaa angekuwa kumetoka sehemu yake, angekuwa amezaliwa angekuwa ametoka katika sehemu nyingine. Kwa hivyo lam yalid wa lam yulad. Kisha haitoshi tu, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana kifano, hana yoyote ambaye amefanana na yeye katika dhati yake, katika sifa zake, katika vitendo vyake. Mwenyezi Mungu mathalan aambiwa ni Raufur Rahim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa bilmu'minina Raufur Rahim. Sasa Mungu Raufur Rahim, Mtume Raufur Rahim. Lakini kwa imani ya Kiislamu ni kwamba Raufur Rahim ya Mwenyezi Mungu si sawa na Raufur Rahim ya Mtume. Kwa hivyo ingawa kwa tumiwa lugha ambayo wewe huwezi kuelewa ila hiyo, sababu uzungumzie lugha gani? Ungetumiliwa lugha ya kwa kuwa sifa ya Mungu ni sifa, pakatumiwa lugha usioitumia usingeweza kuelewa. Kwa hivyo yatumiwa neno lile lile, Mungu aona na wewe waona, Mungu asikia na wewe wasikia, Mungu asema na wewe wasema, kwa sababu huwezi kutumiliwa neno jingine. Lakini uwe wafahamu kama Muislamu, anavyosema Mungu si kama anavyosema kiumbe mwingine yoyote. Anavyoona Mungu si kama anavyoona kiumbe mwingine yoyote. Anavyosikia Mungu si kama anavyosikia kiumbe mwingine yoyote. Na anavyoambiwa mtu ana nguvu si kama ambavyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na upole wa Mwenyezi Mungu si upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno yametumiwa kwa sababu wewe huwezi kutumiliwa maneno mengine. Kwa hivyo Uislamu ukaja kumvua Mwenyezi Mungu, kumtoa kabisa Mwenyezi Mungu na kufanana na kiumbe chochote. Ukamfanya Mungu yuko peke yake na wasiokuwa Mwenyezi Mungu wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika uungu wake hana shirika na mtu, hana shirika katika ule ufalme wenyewe, hana ushirika katika dhati yake, hana ushirika katika vitendo vyake, hana ushirika katika sifa zake. Kwa hivyo ikawa pamesimama tauhid tu. Kwa hivyo kwa maelezo mafupi haya twaona kwamba hakuna aliyemkataa Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine. Ama atakuwa amekubali yuko Mwenyezi Mungu peke yake kama tunavyotarajiwa kuamini sisi Waislamu, au atakuwa aamini yuko Mwenyezi Mungu na amemwekea na viungu viungu vingine, lakini mradi atakuwa aamini kuwa yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya utangulizi huu tuje ilikuwaje watu wakakataa dini? Suala ambalo tutataka kulizungumza leo inshallah. Ikiwa ni hivyo, hakupatikani katika kipindi cha binadamu maisha yake ambapo alikuja akakataa dini. Yaani watu wamekubali kwa mifumo mbalimbali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, ingawa wengine wameweka na viungu vingine. Sasa ilikuwaje pakapatikana watu wakasema hakuna dini? Lakini kabla ya kuja hapo tena, yataka kwanza tujue ni nani waliokataa dini na lini wameikataa dini. Ikiwa tumesema kwa kuwa hakuna jamii iliyotokea ikakataa dini, kisha tunataka kueleza ilikuwaje mpaka wako watu waliokataa dini, ni sharti tujue wamekataa siku zote au kumekuja mahali fulani ndipo walipoanza kuikataa. Sasa tukiangalia katika tarikh tutaona kwamba watu walioanza kukataa dini kwa kuwa hakuna dini ni wazungu na Warusi. Na wao wazungu na Warusi kulikuwa na kipindi wakikubali dini, kisha ukaja kipindi katika tarikh wakakataa dini. Wao walipokataa dini na pamoja na dini wakamkataa Mungu kama tutakavyoona, wao ndio waliowatia vito, ndio walioambukiza watu wa Afrika na watu wa Asia baada ya kwenda kusoma kwao, wakakutana na hizo ziitwazo ilmu zao. Yani ulipokuja wakati watu wetu huku Afrika wakenda wakasomea nchi hizi za Ulaya na za Urusi, wakenda wakakutana na fikra hizo za kuikataa dini na kukataa Mungu kwa wazungu na kwa Warusi. Wakarudi wakawa wao ndio watu ambao waitwa wenye elimu, educated. Wakirudi kusoma wakaanza kututilia na sisi za fikra, kama baadhi yetu tukumbukavyo, baadhi ya ndugu zetu waliporudi kutoka vyuo vikuu vya Maulaya, mtu akaja akakwambia hakuna Mungu, akataka umthibitishie kuwa kuna Mungu na hizi dini hazina maana, ataka wewe umuoneshe maana dharura ya kuwako dini. Kwa hivyo waliokataa ni wazungu na Warusi ndio waliokataa. Na ili tuelewe ilikuwaje wakakataa, Sharti tuelewe historia ya Ulaya. Kwa bahati mbaya sasa baada ya kupata uhuru nadhani haisomwi tena historia ya Ulaya. Ingawa tulipokuwa sisi tukiisoma wakati wa ukoloni, vipande hivi nitakavyovisema leo vilikuwa havisomeshwi. Lakini ni dharura usome historia ya Ulaya kuweza kuelewa tarikh ya watu wa Ulaya na watu wa Urusi kukataa dini na kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika historia ya Ulaya kulitokea mapambano ya aina mbili. Kulitokea kwanza Ulaya mapambano baina ya sayansi na dini. Ulitokea wakati Ulaya wakawa watu wamekuja na mawazo ya kisayansi, wakapingwa na viongozi wa dini. Ulikuja wakati Ulaya watu wakitumia akili zao wakapingwa na watu wa dini. Kwa hivyo dini na akili Ulaya, katika wakati ambao ukiitwa kwa Kiingereza Age of Reason, wakati wa kina Thomas Paine, walikuwa watu wana tabu ya kutumia akili yao na kueleza mambo kwa akili yao, wakigongana na makanisa. Na walipopatikana wavumbuzi kama kina Galileo wakagongana na kanisa. Hivyo ni vita vya aina moja vilivyotokea Ulaya baina ya dini na sayansi. Ukisoma historia ya Urusi, palitokea mgongano baina ya dini kwa upande mmoja na umaskini na njaa kwa upande wa pili. Ikawa maskini na wenye ndaa wanyonywa na watu wa dini. Kwa hivyo pakatokea mgongano kwamba umaskini na ndaa na dhikidhiki ndivyo atakavyo Mungu na ndivyo dini inavyokufundisha ustahamili. Kwa hivyo unyonywe, wenye mali wazidi wakikufanya jeuri zozote, ndivyo atakavyo Mungu. Sasa pakatokea mgongano baina ya dini na umaskini kwa upande wa Urusi. Pakatokea tena kina Karl Marx na kina Lenin, na kwa Uchina wakatokea kina Mao Zedong. Sasa lakini vilikuwaje haswa? Vilivyokuwa ni hivi: wazungu walipata ilmu zao hizi ziitwazo za science na nyinginezo, walizipata kwa Waislamu. Kabla ya kukutana na Waislamu hawakuwa na maendeleo ya kielimu walioyapata baada ya kukutana na Waislamu. Hilo ni jambo ambalo inshallah tutalizungumza katika somo letu la maendeleo ya Kiislamu. Tutafika mahali pake tutaeleza. Lakini tujue kwamba wazungu walipokutana na Waislamu ndipo walipopata maendeleo, ilmu zao zikafunuka baada ya kupokea kwa Waislamu elimu zote hizi za jiografia, za science, za historia na mambo mengine kadha wa kadha. Zote hizi walizipata kwa Waislamu. Na baada ya kupata elimu zile wakaendelea wakaanza kuvumbua mambo. Lakini uvumbuzi waliofanya kwa elimu zile ukaja ukagongana na mafunzo ya Biblia. Ikawa wao kwa kutumia akili na kufunua mambo, ikawa mafunzo ya Biblia yagongana nayo. Kwa hivyo viongozi wa makanisa wakaanza kuwalani wale wenye kuvumbua mambo yale.
Na hawakuwalani tu, wakateswa, wakauliwa vibaya vibaya, ambayo yaelezwa katika tarikhi yoyote ya Ulaya. Ukisoma kipande kinachoitwa Inquisition, ndipo utakapoona kuliwekwa mahakama maalum ya kuwastaki watu wale na kuwahukumu. Katika baadhi ya mifano ya mateso walioyapata wataalamu wa wakati huo, mmoja akiitwa Parnili. Huyu alipigwa viboko mpaka akakaribia kufa. Alipigwa viboko na nani? Alipigwa viboko kwa amri ya kanisa mpaka akakaribia kufa. Kosa lake ni nini? Kosa lake ni kusema kwamba nyota zilizoko mbinguni katika kuzunguka kwake hazikosei ndia, zikapotea ndia zikagongana na nyingine. Hilo ndilo kosa alilolifanya Parnili, kusema kwa kuwa nyota na mwezi na jua kila kimoja chapita kwa njia zake, yani kama inavyosema Qur'ani, kullum fi falakin yasbahun la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahari. Sasa Parnili kwa kusema hivi, kwa kuwa hakuna nyota ambayo yakosa ndia ikagongana na mwenziwe, kila moja yenda kwa njia yake, akapigwa viboko mpaka akakaribia kufa. Mwingine akiitwa Campland, huyu alifungwa mara 27. Mara 27 alitiwa jela huyu. Kosa lake ni nini? Kosa lake ni kusema kwamba baada ya dunia kuna sayari nyingine katika anga. Yaani baada ya dunia kuna mwezi, kuna jua, kuna Mirihi, kuna Jupita, kuna nini, nyota zote zile. Kwa kuwa dunia sio pekee katika sayari. Hilo ndilo kosa la Campland, akafungwa mara 27 kwa kushikilia kwa kuwa mambo ni hivyo. Mwingine aitwa Harvey. Huyu aliteswa kila aina ya mateso. Kosa lake lilikuwa ni nini? Ni kusema damu yazunguka katika mwili. Haya mambo mnayoona sasa mnayoyasifia wazungu, watu wameteswa na kanisa kwa kutoa ushahidi wa mambo kama haya, ambao leo sisi ni kitu cha kawaida kuamini kwa damu yazunguka katika mwili. Harvey ameteswa kwa kusema hivyo. Ameteswa na nani? Ameteswa na kanisa kwa amri ya Pope, katika mahakama ya Pope. Mwingine ambaye amefungwa ni Galileo. Kosa lake ni nini? Ni kusema kwamba dunia yazunguka jua, kwa dunia yalizunguka jua. Hilo ndilo kosa lake. Galileo naye akafungwa. Na mfano mwingine ni Christopher Columbus ambaye yaambiwa ati aliivumbua Amerika, ingawa Amerika imejulikana na Waislamu kabla ya Christopher Columbus. Huyu naye alifungwa. Kosa ni kwamba viweje wewe ugundue ardhi ambayo Paulo hakuitaja katika Biblia. Sasa hii ni mifano michache tu ya wanasayansi walioteswa na kanisa kwa kuthubutu kudhihirisha walioyavumbua. Hayo utaweza kuyaona, sijui kama huku kwetu kuna vitabu hivi sana, lakini mtu akiwa ataweza kuagizia. Yametajwa na Victor Hugo katika kitabu chake kiitwacho History of Free Thought, History of Free Thought, katika ukurasa wa 147. Sasa hiyo Inquisition ninayoitaja, hiyo mahakama iliyowekwa na Pope kuhukumu wanasayansi hawa na watu wengine waliokuwa na fikra huru, iliendelea kwa muda wa miaka 18. Na asema bwana huyu huyu Victor Hugo katika hicho kitabu chake, asema kwa Kiingereza, nitawasomea kwa Kiingereza kisha nitawafasiria wale wasiojua Kiingereza. In the 18 years, the Inquisition burnt 1,020 people alive, sawed 6,860 asunder, tortured 97,023 to death. During this period, that is of 18 years, 5 million people were punished for offenses against orthodox thought or contravention of a papal decree. They were hanged on the gallows or left in the pitchy dark of well-like dungeons. Asema bwana huyu, katika miaka 18 ya hiyo mahakama ya Pope, kutokea mwaka 1481 mpaka 1499, katika muda wa miaka 18 haya, mahakama hiyo iliwachoma watu 1020, kuchomwa kwa moto, kuuliwa wakati wa motoni wakachomwa, na watu 6860 wakakatwa nusu kwa nusu kwa msumeno, yani wakitiwa msumeno tangu kitwani mpaka kwenye panda ya maguu, watu 6860, na watu 97,023 waliteswa mpaka wakafa. Na katika kipindi hiki watu jumla ya watu milioni 5 walitiwa adhabu kwa makosa ya kuwa na fikra zilizo kinyume na kanisa au kwa kuvunja sharia za Pope, na walikuwa wakitiwa kitanzi au wakiwekwa katika shimo refu kama kisima lenye kiza kwelikweli, na wakiuawa humo. Hayo ndiyo waliopambana nayo wanasayansi na wenye elimu katika mahakama ya Pope. Kwa hivyo ikawa imeanza ile mbegu ya kuiona dini vibaya. Watu hawa wakaanza kuiona dini vibaya kwa sababu wateswa na dini, wauliwa na dini, au wauliwa kwa jina la dini, wakatwa kwa misumeno kwa jina la dini, wachomwa kwa jina la dini. Na makosa yao ni kwamba wataja mambo ambayo kwa akili zao na kwa elimu zao wameyavumbua, wanana yakini nayo, lakini waambiwa hivi sivyo. Christopher Columbus amekwenda, ameiona Amerika, ameona ardhi, ameona mtanga, amekuja ametangaza ameiona ardhi. Vipi utaona ardhi? Tukiangalia katika mafunzo ya Biblia haijatajwa ardhi hiyo. Mrongo wewe. Sasa ikitakikana Columbus aone, hakuona ardhi, lakini yeye ameona ardhi. Sasa hayo ni katika jumla, katika sehemu tu ya mambo ambayo yameleta mgongano baina ya dini na sayansi katika kipindi fulani katika nchi za Ulaya. Kisha kukatokea mambo mengine ya kinyama ambayo yalifanya watu vile vile wawe na fikra mbaya juu ya dini, lakini insha Allahu Taala hayo tutayaingilia katika darsa yetu ijayo, kwa sababu wakati wa darasa leo umekwisha.
Lakini tutaangalia ukatili na unyama uliofanywa kwa jina la dini hii ya Kikristo, ambayo iliwafanya watu wenye akili zao waone dini haiwezi kuwa hivi. Kwa hivyo dini ni uongo, yatumiwa ni kisingizio cha kuhalalisha unyama huu. Kama ambavyo walianza kuwa na fikra kuwa dini ni uongo, yatumiwa ni kisingizio cha kupinga uvumbuzi tunaofanya. Yaani hawa wavumbuzi walikuwa waanza kupata watu, na wakuu wa kanisa wataka watu, kwa hivyo wakosa watu, ikawa lazima wawatese wavumbuzi wale ili watu wasiende upande wao, na wale ikawaingia mbegu ya chuki dhidi ya dini, ikaanza chuki ya dini, na ndia ya kusalimika na dini ni kuikataa kuwa iko, kwa sababu tukiikubali na wataalamu wa dini wasema haya tuyaonayo ni uongo, kwa hivyo itakuwa yatathibiti yetu ni uongo, kwa sababu wao wasema kwa jina la Mungu. Mungu amesema katika kitabu kitakatifu hivi ni uongo. Kwa hivyo itakuwa Mungu ametumiwa dhidi yetu na dini imetumiwa dhidi yetu kwa mambo ambayo twayaona sisi wenyewe. Dawa yetu kusalimika na balaa hii nini? Nkumuondoa Mungu na kuiondoa dini, tuwe salama salimini. Vikaanza vita vya kuikataa dini na kuipinga dini kwa kipindi hicho cha science. Insha Allah, katika darsa yetu itakayokuja baada ya kwenda kusomesha Nairobi, tutaendelea na kipande kingine cha unyama uliofanywa kwa jina la dini, ambapo kila mwenye akili yake aliona taklifu kukubali kwa kuwa Mungu aweza kutoa ruhusa kufanywa mambo haya, na kama yuko Mungu basi hawezi kufanya hivi, lakini mafundi wasema ni Mungu aliyefanya hivi. Kwa hivyo huyu Mungu hakuwaumba wao, wao wamemuumba huyu Mungu kupata ndia ya kufanya unyama waliofanya. Kwa hivyo tumuondoeni na Mungu, mzi wa fitina uishe. Hivi ndivyo ilivyokuja ikaanza mbegu ya kuikataa dini. Insha Allah tukimaliza kipindi hiki ndio tutaelewa vizuri hii fikra ya kuikataa dini ilivyoanza Ulaya. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.